Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Leo Jumatano tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumatano. Mpenzi mtazamaji, karibu moja kwa moja nikuletee magazeti yetu haya hapa kama kawaida hapa asubuhi na mapema mimi nakuwa na kunyambulia. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, wanakuambia refa ni huyu, wanakuambia kambi Simba Yanga zanoga, Yanga pamoja na Simba kombe la ASFC Jumamosi Mei 28 jijini Mwanza. Kapombe aanza tizi Simba, vidole vyakwambia vya ishi iko hivi. Anakwambia Europa leo AS Roma pamoja na Feyenoord saa 4 usiku. Mtoto wa Julio asema ilipo jezi ya Mayele. Nabi we anakwambia wanazuga. Pablo aambiwa lazima ashinde. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Samia atoa ahadi ukuaji wa uchumi. Diwani Muta alivyoibuliwa mafichoni kwa Ashura jijini Dar es Salaam. Zabuni ujenzi wa SGR ya wavuruga wabunge. Serikali yatoa maagizo vioni shilingi bilioni za subiri wabunifu. Anakwambia jamii ikipigania haki ya dhamana, kadi ya NIDA kukutoa sero. Jaji mkuu ashauri jambo kulinda haki za raia, atoa maagizo kwa mahakimu. Majaliwa afyeka vigogo 6 Arusha. Kafu yataka SUK tume huru pale bara. Tanzania Daima hili hapo wanakuambia tuhuma nzito jeshi la polisi, CCM yaweka maoni kapuni, kafu yataka serikali umoja wa kitaifa bara, abiria wa Mkwida nahodha MV Kigamboni, diwani aliyepotea akutwa kwa Ashura, mkurugenzi jiji la Arusha atumbuliwa, biashara kuzalisha ajira mpya milioni 8, sista wa mtandao asakwa. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Manula arejea mazoezini kwa usongo, Ngasa Fumo wanakuambia wafunguka Simba pamoja na Yanga Kirumba, Yanga kujitazama upya kiufundi. Gazeti la Habari Leo hili hapa wanakuambia Nape agiza uhakiki anwani za makazi, diwani aliyetoweka akutwa kwa mwanamke, Mpango ataka Afrika ipunguze vikwazo vya biashara, sababu Samia kung'ara kimataifa, serikali kutaifisha mashamba anakuambia ya bangi, EWURA yaonya wamiliki wa vituo vya mafuta. Majaliwa amsimamisha mkurugenzi Arusha, wenzake watano ni sababu ya ubadhirifu, awatoa hofu wa machinga nchini. CCM kafu watoa maoni kikosi kazi. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Sugu amwalika Rais Samia tamashani, makocha Simba pamoja na Yanga watunishiana misuli, SMZ yaibeba Serengeti Girls, Costa safi, Azamu haieleweki. Gazeti la Nipashe hili hapo anakuambia Majaliwa amsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Rais Liberia afichua siri ya Rais Samia kung'ara. Pia anakuambia adaiwa kumchinja mke mtoto miaka 4 akishuhudia. Anakuambia mgao mabilioni ujenzi wa barabara hadharani, mabeki Yanga wawekwa kitimoto. Ukurasa wa nyuma anakuambia mabeki Yanga sasa wawekwa kitimoto. Pablo Nabi ni zaidi ya mbinu Kirumba. FA anakuambia wamaliza kusomana. Kocha wa Simba asema hatakubali kupoteza mataji yote mawili. Gazeti la Uhuru hili hapa wenyewe wanatuambia Majaliwa kumsimamisha kazi mkurugenzi Arusha, Dr. Mwinyi asifu jitihada jumuiya zisizo za serikali. Anasema pia Rais Samia ang'ara duniani. Jarida maarufu la Marekani la mtangaza miongoni mwa watu maarufu duniani 2022. Aingia katika kundi moja na Rais Biden, Putin, Xi Jinping na rais wa Umoja wa Ulaya. Rais wa zamani wa Liberia.
Ataja mafanikio ya Rais Samia ikiwamo maridhiano ya kisiasa. Pia nakwambia Nape awapa maagizo ma RC anwani za makazi, serikali yabeba matumaini ya machinga. Ukurasa nyuma nakwambia Mbappe aitaja Liverpool idadi ya mabao waliofunga Mayele Mpole katika ligi kuu, kasi ya Mayele Mpole ya waibua wadau nchini. MC Balaa arudi kwa kishindo. Gazeti la Majira hili hapo nasema ACT yatoa ushauri ajali za barabarani, nchi 12 kushiriki maonesho ya utalii Arusha, Ukraine kupokea makombora mapya, mazungumzo ya Samia Mbowe yaungwa mkono, washauri yawe chachu ya kupatikana katika katiba mpya, tume huru ya uchunguzi asisitiza mchakato huo, anakwambia ni hitaji la Watanzania. Polisi yataja waliokuwa diwani Rwakatare, mbunge awashukia mawaziri wa Samia. Ukurasa wa nyuma anasema Kariakoo Debei, wachezaji Simba kitimoto waambiwa lazima kieleweke, Yanga kuiwinda Simba pale Shinyanga. Jamvi la Habari wanatuambia kwamba Majaliwa awasha moto madudu jijini Arusha, barabara ya zege Vigwaza Kwala yafikia asilimia 54.1. Rais Samia nimeonesha wanawake wanaweza, asema hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto aliyokumbana nayo alipoingia madarakani, aionyesha dunia kuna mambo mengine amewazidi hata viongozi wanaume waliopita. Atajwa akwambia orodha ya viongozi 100 duniani wenye ushawishi mkubwa. NMB yatenga bilioni 1 kusaidia ubunifu wa changa. Ukurasa nyuma hapo anakuambia Nandy apewa tuzo na YouTube kwa kufanya hili. Wanachama wa Simba Sport Club wahoji aliko Clement Magori, wamesema ukimya wake unatia wasiwasi. Coastal Union yaionya Mbeya City 1-0 barazani kwake. Yanga yaonya watakaouza jezi za ubingwa kabla. Raia Mwema hawa wanakuambia wahujumu wa Samia kukiona ni wanaopambana kumudhofisha kisiasa. Mwenyewe atamba, anakwambia wanapiga kazi kuliko wanaume. Mkurugenzi Arusha ng'oka, mamilioni ya mama Rwakatare ya mponza mwanaye. Anakwambia akutwa kwa kimada miezi miwili baada ya kutoweka. Hapa nakwambia mapya yaibuka mwili wa muuza madini, polisi anakwambia daiwa kubaki yatatumika kama kielelezo mahakamani. Anakwambia familia yazuiliwa kuyachukua. Ukurasa nyuma nakwambia saikolojia ya kujiamini na faida zake kwa binadamu. Hapa anasema Simba na timu zilizocheza fainali shirikisho la Afrika. Gazeti la Wamachinga hili hapa wanakuambia trilioni 3.8 kuiunganisha nchi kwa miundombinu. Rais Samia aeleza alivyozikabili changamoto ndani ya mwaka mmoja. Hapa anasema Majaliwa atumbua kigogo jijini Arusha, akiwemo mkurugenzi mapya diwani wa CCM aliyotoweka kwa miezi mitatu. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Ihefu wakabidhiwa kombe lao la champion. Umeona magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Nikutakia asubuhi njema.